Tugeukie ulingo wa siasa. Mgombea urais na kiongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza UDA William Ruto amewarai wenyeji wa kusini mashariki mwa nchi kumpigia kura, akisema atamshirikisha kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kwenye serikali yake iwapo atashinda. Akihutubia umati kwenye kaunti ya Makueni, Ruto aidha amerejelea kauli yake kuwa waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i na katibu wake Karanja Kibicho wana njama ya kuiba kura. Mwanahabari wetu Melita Ole Tenges amekuwa msafarini huo na anaarifu zaidi.
Ngoma ya Kenya Kwanza hii leo ilirindima katika maeneo bunge ya Mbooni, Kaiti na Makueni, kaunti ya Makueni, na katika uwanja wa Tononoka, Mombasa. Katika kaunti ya Makueni, Ruto alitoa wito kwa maafisa wa umma kutohusika katika mipango ya wizi wa kura aliyodai kuwa inaendeshwa na waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i na katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho kwa ukuruba na wapinzani wake.
Mimi nawaambia machifu, sijui kama tunaelewana. Mimi nawaambia machifu, msikubali kulazimishwa ati kufanya kampeni ya mtu ambaye hana mpango ya kupeleka Kenya mbele.
Kwa mujibu wa utafiti wa mwisho wa Ipsos, Ruto ana umaarufu wa asilimia 27 katika kaunti za Machakos, Makueni na Kitui, huku Raila akiwa na umaarufu wa asilimia 67. Ukanda wa Pwani, Ruto ana umaarufu wa asilimia 30, huku Raila akiwa na umaarufu wa asilimia 56. Ikionekana kama njia ya kuwarai wapiga kura Makueni, Ruto amewaahidi kumshirikisha Kalonzo Musyoka kwa serikali yake.
Hii serikali tunatengeneza, hata huyo Kalonzo Musyoka tutamuingiza kwa hii serikali tunatengeneza.
Block ya Ruto iko intact, lakini block ya Raila Odinga, angalia Western, Mudavadi yuko hapa na Wetangula wamehama, wamekuja kwa Ruto.
Ziara ya Ruto Ukambani inajiri baada ya kukita kambi mlimani siku mbili zilizopita, huku tafiti zikionyesha kuwa Ruto anaongoza kwa umaarufu mlimani. Wandani wa Ruto wamedai kuwa Rais Kenyatta anamtapeli kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Amebaki na wiki 4, siku 4 atoke kwa ofisi na hajapeleka huyu mzee wa kitandawili mpaka huko Mount Kenya.
Ubia wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na Raila Odinga wa Azimio la Umoja unampa changamoto mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto katika eneo hili la Ukambani. Hata hivyo, Ruto amewarai wapiga kura katika eneo hili kumuunga mkono debeni Agosti 9, kwani atazingatia mahitaji yao ya kimsingi. Melita Ole Tenges, NTV, nikiwa Kalamba, kaunti ya Makueni.